Deputy President Rigathi Gachagua is increasingly isolated by a section of leaders in the Kenya Kwanza government over his push for Mount Kenya unity. President William Ruto's close associates continued with their onslaught on Gachagua, accusing him of fueling tribalism in the country.
Live in one Kenya, one nation, one people, under one flag and one coat of arms, under one President William Samoei Ruto. Ndio sisi tumesema we all come from villages, it is true. And that is why I came back to Gikambura today. This is the village where I was born. This is my village. I am a villager here. But I am a villager who is not a tribalist, and I will never be a tribalist. Hii kijiji ya Gikambura nikizaliwa na nikilelewa, tulikuwa tunajuana jirani na mwingine, because sisi wote tulikuwa watu wa mahali moja.
Led by Defense CS Aden Duale and leader of majority in the National Assembly Kimani Ichung'wah, the leaders have termed Gachagua's campaign as regional. They say it is spreading ethnic politics and should be avoided at all costs.
Akilete mambo ya ukabila tumwambie hapana. Hata rais akilete mambo ya ukabila, President Ruto, we will tell him, Your Excellency, we are obedient, we love you, but we will not allow you to divide our people along the line. Even the speaker, even the opposition leader.
Speaking in Gikambura, Kikuyu constituency, members of parliament from different regions distanced themselves from the campaign, citing it as divisive.
Usiwe una profile watu ya kusema kwamba hawa ni watu wangu, hii area ni ya watu wangu, na hao watu wanazungumza lugha kama yako ambao wako Kisii. Ni nani yule atakuja kuzungumza on their behalf?
Usiongee mambo ya kuwa pamoja mchana, na ikifika usiku wewe ndio wa kwanza kutawanyisha wengine. Kama unaongea juu ya umoja, uongee umoja asubuhi, uongee umoja saa 6, uongee umoja saa 1, na pia usiku katikati wakati mtu hakuoni, pia uongee mambo ya umoja wa watu wetu.
Elsewhere in Laikipia East, area legislator Mwangi Kiunjuri said Mount Kenya region cannot be the one making the most noise over what is happening in the whole country, as if it is the only place where taxation is being implemented.
Kazi yake tulimpatia. Na kama wewe uko na malalamishi ya watu ya Mlima Kenya, uje utuelezee kama kiongozi malalamishi ni gani ya watu ya Mount Kenya.
He noted that the president came to the region alone looking for votes and that all the promises he made are being implemented.
Wameanza kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Na hata sio misingi ya kikabila peke yake. Hata hapa Mount Kenya region wameanza kugawanyisha watu. Wanaanza kusema huyu ni wa Murang'a, huyu ni wa Embu, huyu sijui ni wa Kerugoya, na wakifika hata Laikipia tunaanza kugawanya watu. Huyu ni wa Tetu, huyu ni wa Mathira, huyu ni wa sijui wapi. Sasa hiyo siasa lazima Wakenya wakome. Kwa sababu rais kazi yake tulimpatia. Na kama wewe uko na malalamishi ya watu ya Mlima Kenya, uje utuelezee kama kiongozi malalamishi ni gani ya watu ya Mount Kenya.
The legislator castigated those segmenting the region into different counties, noting that he is ready to join those with facts that all the set projects are not being funded. He said Mount Kenya kingship will not be a forced thing and those seeking it should respect all leaders elected. Majibu Kitsao for K24 TV.